Kila mtu alitegemea mechi ya jana dhidi ya Namungo ingekuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wale watu ambao washahudhuriaga sherehe. Ikitokea ubwabwa umeisha, utaambiwa basi subirini tuwasongee ugali, yani walau mpate faraja ya kula na nyinyi kwenye shughuli. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wanasimba, na kila mwanasimba alitegemea hivyo kwamba yes, yaliyopita tarehe 5 yameshapita, tugange yajayo. Tugange yajayo ni dhidi ya Namungo. Kwa kila mmoja alitarajia kwamba leo tunakwenda walau kucheka kidogo dhidi ya Namungo. Bahati mbaya sana tukaenda kutonesha kidonda, yani kwenye kidonda kibichi tukaenda kusigina pilipili pale na kuwapelekea mashabiki wetu kuumia zaidi. Yote kwa yote, haya ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwenye maisha ya mpira wa miguu unaweza ukafungwa, ukafungwa alafu ukakaa sawa baadaye, au ukafungwa moja ukakaa sawa ukaja ukafungwa baadaye. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, lakini yanapotokea kwenye timu kubwa yanashtua kidogo. Inakuwaje? Mheshimiwa Msukuma, unatusumbua.
Napeleka message.
Unatusumbua.
Ni salamu, sijakuona siku nyingi.
Sawa, ndo unatusumbua.
Pole pole. Alafu huko viwanja vyetu sio huko, sio Mwarabu.
Na haya ndiyo madhara ya kufungwa. Yani hakuna mtu anakuheshimu.
Inabidi utulie.
Inabidi utulie, inabidi utulie. Ukinyolewa na natulia.
Sawa.
Okay, na kingine kumekuwa kuna
Sijamalizia maelezo Asia Matona. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kutoa faraja kwa watu wetu, lakini imekuwa tofauti. Tumepata sare, tumezidi kuwaumiza mashabiki wetu. Neno pekee la kusema na kwamba haya ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu. Maisha halisi ya mpira wa miguu, utapata furaha, furaha, furaha. Kuna nyakati inabadilika, unapata huzuni, huzuni. Lazima tukabiliane nayo yote hayo. Muhimu zaidi kwa wanasimba ni kuwa watulivu. Kwa sasa kumekuwa na makelele mengi sana, malalamiko mengi sana, matusi na kejeli. Niwaambie tu ya kwamba sio kama nautetea uongozi, lakini ukweli ni kwamba makelele, vurugu, matusi na kejeli vyote haviwezi kutusaidia na wala havijengi. Zaidi vinaongeza pressure kwa watendaji, vinaongeza pressure kwa mashabiki, vinasababisha watendaji wakose utulivu. Sasa watu ambao wana mamlaka ya kufanya maamuzi juu yetu wakikosa utulivu, ni hatari ya kuja kufanya maamuzi mengine yasiyokuwa sahihi ambayo yameambatana na pressure. Kwa hiyo wanasimba, tutulie. Tunafahamu tuna uchungu, tuna hasira, lakini tutulie, tutulie, tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu wafanye tathmini. Je, tunayopitia tunapitia kwa sababu gani? Na baada hapo tuwe na mwendo mzuri. Tukikubali kuchanganyikiwa kwa sasa, tukiwa hata mzunguko wa kwanza wa ligi haujapita, maanake ni kwamba tunajipotezea direction. Huko tunakoelekea tutakuwa na matokeo mabaya zaidi. Kwa hiyo tutulie, tuitengeneze Simba yetu, turejee kwenye ushindani. Mpaka sasa bado mbio zetu ziko pale pale.
Kocha anatarajiwa lini ku rasmi pengine kwa sababu
Tupo kwenye hatua za mwisho sana za kumpata kocha. Tumeahidi ya kwamba tunataka tumpate kocha mapema iwezekanavyo, kwa sababu ili aje aitengeneze Simba, kwa sababu tukirejea hapa baada ya international break tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Sasa huwezi kwenda kucheza na ASEC Mimosas ligi ya mabingwa Afrika tena nyumbani ukiwa huna kocha. Kwa lazima tumpate kocha mapema, kocha akae na wachezaji awatengeneze, twende tukafanye shughuli zetu tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Hizi kelele za mashabiki kwamba hatumtaki Mangungu, sijui hatumtaki nani, wengine wametoa masaa 48. Unaizungumziaje sasa wewe kama msemaji ambaye unawakilisha pia wananchi katika kuwapa faraja?
Yaani kweli kelele zimekuwa nyingi, hatumtaki yule, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, lakini lazima tujiulize kwamba tukichukua hayo maamuzi ambayo wao wanayataka tutaweza kufuta yaliyotokea? Jibu lake itakuwa ni hapana, yaliyotokea yameshatokea. Nini tufanye? Lazima tuangalie tumekwama wapi. Lakini lazima vile vile kama mashabiki wa mpira wa Tanzania tuwe na akiba kwamba sio kila ukifungwa ni udhaifu wa viongozi ama ni sababu za nje ya uwanja. Kuna wakati ukifungwa inawezekana umezidiwa kiwanjani kwa ubora wa mpinzani wako. Tukijikita kutafuta sababu za nje ya uwanja, manake ni kwamba Tunafungua ukurasa wa kuanza kunyoshiana vidole. Unaponyoshiana vidole hakuna atakayebaki salama. Kila mmoja atakuwa mbaya kwa mwenzie na hatimaye Simba itaparanyika. Simba inaparanyika tukiwa ndo kwanza tuko mwanzoni mwa msimu. Manake ni kwamba tunatengeneza janga kubwa huko baadaye. Wana Simba watulie, wawe watulivu, tuwaamini viongozi wetu, watufanyie kazi, tutaendelea pale pale kwenye ubora wetu ambao tumeishia.
Kwa mantiki hiyo sasa hivi unadiriki kusema kwamba Yanga wana timu bora kwa sasa, kwa namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo mlikutana nao walivyocheza. Unadiriki kusema hivyo kwamba Yanga sasa hivi wana timu bora?
Ametufunga. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Tarehe 5 ametufunga. Basi.
Hana timu bora.
Ametufunga. Ametufunga tarehe 5. Ana timu nzuri inayomtosha yeye mwenyewe, lakini ametufunga. Basi.
Ally Kamwe anasema amekualika kwenye SUPU na umepokea mwaliko.
Jumapili na sema tena mwenyekiti.
Vipi utaenda?
Siendi.